Na hapa gavana anaitwa OTUOMA. Ni gavana mwingine goon kubwa sana hii Kenya. Performing yake ni goon tu. Kama kuna goon kubwa hii Kenya, gavana ni OTUOMA. Mr. Speaker, OTUOMA hapa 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 hapa, unajua Siaya County ako na ukabila sana na anapiga watu kula akisema eti watu warudi makwao kwa sababu wao si wa Busia. Na the same same OTUOMA amesahau ya kwamba Siaya County iko na MPs wenye wanatoka Busia. MPs wenye wanatoka Busia. So hawa wananchi wenye anakatakata mapanga pale Marachi pale Busia, nataka kuambia Governor OTUOMA, nyinyi wanasiasa, mambo ya kutumia vijana wakiweka kwa uongozi, alafu mnakataa kuenda na ile agreement mumeagree nao, inafika time unaanza kuwaita wakora, wezi. Hawa wakora na wezi ndio walikuweka kwa uongozi. Hawa vijana ndio ulitumia pale wakahekol ule mama Mtua na wako ndio wewe ukaweka kwa uongozi. Baada ya kuweka kwa uongozi, saizi unawaita ni wakora, wezi. Ile time walikuwa wanakuweka kwa uongozi, huku unajua hawa vijana wa Marachi ni wezi, huku unajua ni wakora. My friend, umejiunga pamoja na guni mmoja mwingine mwenye alikuwa ni former governor Ojaamong, ndio unamleta tena. My friend, hawa vijana wenye unavuruga ndio watakuangusha tu 2027. Jua tu hawa vijana wenye unavuruga ndio watakutoa tu 2027. Na wewe na huyo governor na former governor Ojaamong mtaenda nyumbani. Sasa hii ODM haina mtu wa kushikwa eti anakushika mkono. Ni wewe mwenyewe unang'ang'ania uongozi. Na uongozi wako umeng'ang'ania kukatakata watu na kuua watu. Hata wewe siku yako itafika. Alafu unaita watoto wa watu wezi. Na the same same people ndio ulitumia kupewa uongozi. Bwana OTUOMA, kama unajua watu walikuweka kwa uongozi, hawa vijana wa Marachi, hawa vijana si kabila ingine, ni mix ya watu hapo hivyo. Kuna Waluhya hapo na kuna Wajaluo na kuna Wateso. Ndio walikuweka kwa uongozi. Heshimu wale watu walikuweka kwa uongozi. Na Mr. Speaker, hiyo kitu hata nasema hapa, hata hii bunge kuna watu waliwekwa kwa uongozi. Saa hii kuna pesa imetoka ya kupewa waathiriwa hapa hapa hapa. Hakuna hata mtu mmoja wa bunge mwenye amepewa. Na imetoka, na hao watu wa bunge ndio waling'ang'ana na wengine wao walipigwa hapa. Lakini hakuna pesa imepewa. So wale watu wenye wako kwa uongozi, mheshimu wale watu wenye waliwekwa kwa uongozi. Na saa hii hatuende tuna chama ama na nini. Tunaangalia wewe mwenye uliwekwa kwa uongozi, wewe ni kazi gani umefanyia watu? Ndio tukuweke hapo. Kama ulikuwa na agreement na watu, eka watu. Na nataka kuambia jamii yetu, hii mambo ya kulielia kuwa SG kila time SG hadi mnaenda kotini, imepitwa na wakati. Na ukifuata historia ya Waluhya, SG wa kwanza alikuwa Martin Shikuku msaliti.
Ni ukweli.
Saa hii mnaanza kuangalia mambo ya OSG. Maisha yetu si ya OSG. Mwachane na hii mambo ya OSG.
Kabisa.
Mtafute kitu ya kufanyia wananchi. Asante sana.